Kule nyuma kila mtu ananisikia. Amina. Amen. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kibali ambacho Mungu amenipa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Nilikuwa hata sijui kwamba nitakuwepo mahali hapa. Ni mchungaji jana nilitaarifu akaniambia kwamba amealikwa kuja, lakini kutokana na ratiba za kazi ya leo ya huduma ya Mungu pale kanisani akaniomba nije kuhudumu mahali hapa, na namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, na namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Pamoja na changamoto ya mvua, ni neema ya Mungu bado mmeweza kuja. Mngeweza mkalala na mngeweza mkasema kwamba kuna mvua na hakuna mtu ambaye angeweza kuwalaumu, maana kila mtu ameiona mvua. Lakini kwa sababu mnampenda Mungu, mmeona pamoja na hii mvua, ngoja tuende kwa Bwana, maana Bwana ana jambo kwa ajili yetu. Amina, amen. Kwa sababu ninaamini kwamba ilikuwa ni Jumatatu, huwezi kuja kumwambia lecture kwamba jana sikuweza kuja kwenye lecture kwa sababu ya mvua. Yaani kashafundisha, hata kama walikuwa wawili, somo limeshapita, tutakutana naye mbele ya safari. Lakini kwa sababu ya Mungu tunamshukuru Mungu aliyewapa neema na moyo huu. Basi kabla sijaendelea, kila mtu anaweza kujiuliza huyu mama, huyu dada ni nani? Mimi naitwa Dorcas. Kabla sijaolewa nilikuwa naitwa Dorcas Mfinanga, baadaye nikaolewa naitwa Mrs. Mngure. Ni mama wa watoto wanne. Mimi ni Mpare, baba yangu Mfinanga ni Mpare, mama yangu ni Mchaga. Nikaja nikaolewa na mtu wa Arusha, Meru. Kwa hiyo nimechanganya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na naitwa Mama Viki, naitwa Mama Mishe, naitwa Mama Christopher, naitwa Mama Lisa. Ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba niseme hivi kwamba baada ya miaka 3 ijayo ninasherehekea miaka 50 ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao nimesoma nao primary, nimemaliza primary mwaka 94, 94, no, 98. Kwenye ile group la primary kila mtu ananiambia Dori, mbona umegoma kuzeeka? Mbona kama vile kuna kitu umemeza, yani ukaika stop kwamba usizeeke. Nikaambia ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ni Bwana? Ukishakuwa na Yesu hauna mambo mengi. Hii dunia ina mambo mengi. Ukishakuwa na Mungu unakuwa huna mambo mengi. Yaani kama wewe mwanafunzi hapa, jambo ulikuwa nalo ni moja, no mawili, kusoma, kumcha Mungu. Full stop. Yaani kusoma, kumcha Mungu. Ukiongeza na la tatu, aisee unazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yaani una overdose. Yaani unameza dozi ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo lazima utazeeka. Kwa hiyo make sure mambo yako ni mawili tu, kusoma, kumcha Mungu. Nimekuwa Dar es Salaam. Unajua kuna watu wametoka mkoani. Mimi naishi maeneo fulani hapo mbele hapo panaitwa Sahara. Wanafunzi fulani wa NIT wakawa wanapita karibu na dirisha la nyumbani kwangu, wakawa wanaongea wametoka huko mkoani, yaani sauti za huko kwetu Kilimanjaro, wanaambia aisee, yaani kuwa mlokole Dar es Salaam aisee inahitaji moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa sehemu ikabidi niwachungulie. Wako watatu wanaongea, aisee kuwa mlokole Dar es Salaam aisee inahitaji moyo. Yaani ni neema ya Mungu. Nikaumia nikasema I understand. Bwana Yesu asifiwe. Ninaelewa kwa sababu gani? Mimi nimekulia Dar es Salaam, nimesoma primary Dar es Salaam, nimesoma secondary O level Dar es Salaam. Tulikuwa ndio Benjamin wa kwanza 2000 na elfu mbili mwaka 1999 wakati Nyerere anafariki. Yaani ile tumeanza tu kusoma hivi kwa miezi kadhaa hivi ndio Nyerere akawa amefariki. Kwa hiyo sisi kwa form 6 wa kwanza tukamaliza 2001. Nimesoma Kariakoo, yaani mtoto wa mjini Kariakoo. Na O level nimesoma Zanaki. Kwa hiyo nimesoma Dar es Salaam, nimesoma chuo Dar es Salaam. Sijawahi hata kukaa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani nikitoka Dar es Salaam nimeenda Arusha kusalimia wakwe, nimeenda Moshi kusalimia wazazi, tumeenda labda kikazi mahali, lakini otherwise sijawahi kukaa mwaka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ninaposema Dar es Salaam, mimi ni mtoto wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuwa mtoto wa Dar es Salaam, katikati ya haya yote nimeokoka nikiwa primary. Kwa hiyo nimesoma sekondari nimeokoka, niko chuo nimeokoka, nimeanza kazi nimeokoka, ni mama nimeokoka, na naendelea kumtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeweza kutoa hivi, yani kama introduction kukutia moyo wewe ambaye unasema hivi kweli nitaweza? Hivi kweli nitaweza? Utaweza. Cha msingi ni kuamua. Cha msingi ni kuwa na malengo. Unajua mtu ambaye hana malengo, ukishakuwa na malengo, yaani ukikutana na mtu ambaye yuko pale Muhimbili anasoma miaka 5 kuwa dokta. Nilikuwa na mdogo wangu anasoma pale, akaniambia sister, huwezi amini, sina hata muda wa kula. Ilibidi mpaka mamangu amwekee house girl. Yaani no, sio house girl, yaani dada ambaye kazi yake ni kufulia nguo. Ana vipindi, wanatakiwa wana practical, wana nini, wako busy busy busy. Akafika mahali kuna wanafunzi wengine wakaacha tu, wakasema aisee, yani kwani nisipokuwa daktari? Sasa nikawa tu mtu fulani tu mwingine na nikafanikiwa, wengine wakaacha chuo. Kwa sababu gani? Ukiwa na malengo kwamba kuna mahali ninakwenda, hautalala, hautafanya uzembe, hautaacha kuingia kwenye lecture, hautakuwa tu yani ila mradi yani wewe umekeri kwako sawa, umedisco kwako sawa, umefanya nini, yani huna malengo. Lakini kabla sijasema neno hapa niseme hivi, kuna mama, kuna baba kule kijijini ambaye siku umemaliza form 6 ukafaulu, ile furaha yake, yaani kabla hajaulizwa anaambia tu watu, mwanangu amefaulu, anaenda chuo kikuu Dar es Salaam. Mama wa watu, baba wa watu, hata hajui Dar es Salaam ni wapi, lakini wanajua mtoto wetu amefaulu, anakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hebu unaposoma jua kabisa kwamba kuna watu wako nyuma yako ambao wanakutegemea, ambao wanakutazama. Kumbuka ule moyo wa yule mama, kumbuka moyo wa yule baba, kumbuka moyo wa wale ndugu zako ambao umewaacha. Ukiwa na hayo malengo utasoma na utasema siko mahali hapa kwa bahati mbaya. Haikuwa tu kwamba yani imetokea ukawa Dar es Salaam, ni Mungu amekuleta. Mheshimishe Mungu, mthamini huyu Mungu aliyekupa neema ya kusoma. Unajua kijijini kwenu ulikotoka ni wangapi mmekuja chuo, ni wangapi waliobaki, ni wangapi ambao unawafahamu walibaki na wapo tu na hawajui kesho yake itakuwaje. Madamu umekuja chuo, wewe soma. Siku hizi watu wanasema unajua hakuna ajira. Ni kweli hakuna ajira. Mimi nimeajiriwa, nafanya kazi serikalini, nafanya kazi DUCE, lakini nilichojipangia nikasema kwamba nikifika miaka 50, yani baada ya miaka 3 nataka niache kazi. Kwa nini? Nina malengo yangu kwamba natamani kujiajiri. Kuna kampuni nimeifungua ndio ipo kwenye process, inakaa vizuri. Mimi pia ni katara, kwa hiyo kuna sehemu waga napika chakula. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo natamani kuvifanya alafu ninakosa muda, na nikajiambia kwamba nikikaa mpaka miaka 60 nitachoka. Yaani kwa hiyo wakati nataka kusomea mambo yangu nimeshachoka, sitaweza kuyasimamia vizuri. Kwa hiyo nikajiwekea tu malengo kwamba nikifika tu miaka 50 bora niachane na ajira na nitakuwa nimeshajipanga ili niweze kuyasimamia mambo yangu. Lakini kuna watu ambao wamemaliza chuo na hawana ajira, lakini ukikutana nao mpaka kuna saa mwenyewe najionea aibu hapa nina ajira, kwa sababu wako mbali kuliko hata mimi. Yaani kuna saa nakwambia, yaani mpaka nisubiri huo mshahara wa Mama Samia mwisho wa mwezi. Yaani huo mshahara unaopata wewe, mimi naupata kwa siku. Ni kwa sababu gani? Ni malengo. Ni malengo na kumwamini Mungu. Mungu atakupa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mjinga akulete usome chuo miaka 3, miaka 2, alafu then akuache tu kama kuku wa kienyeji. Mungu anakuleta upate maarifa, alafu hayo maarifa ambayo unayapata atakupa cha kufanya. Naambiaga watu hivi, yani mtu ambaye anauza vitu, kuna watu wengi ambao nawafahamu ni wanafunzi wamemaliza NIT, wamemaliza IFM, wamemaliza vyuo mbalimbali, wenyewe ni wanaitwa winga, wanauza vitu online. Unajua yule winga anayeuza vitu online, yani katumwa sijui gauni Kariakoo, kakimbia kaenda kaleta, sijui ana viatu sijui kakimbia kaleta. Akifika jioni anaweka mahesabu kwamba leo mpaka jioni nimepata kiasi fulani, hii hela kama ni mcha Mungu atasema hii hela ambayo nimeipata, hii hapa ni faida, ni fungu la 10, hii hapa nitafungua akaunti, hii hapa hii nitakula, hii hapa hii ngoja niweke tu itanisaidia.
Ni kwa sababu gani? Yaani anafahamu. Lakini mtu ambaye hana Mungu alafu hana elimu, yeye akipata ile hela tap, yani amepata ile tap, anajua ndio faida, atakula yote. Kesho ataanza tena, ataanza tena, kwa sababu hana malengo, hana elimu ya fedha, hajui chochote. Yaani akipata tu hela tap, imefika mkononi, nikaitumia yote. Lakini wewe ambaye ni msomi utapanga kwamba no, katika nimeenda kununua kiatu shilingi 10,000, nimekiuza shilingi 20,000, kwa hiyo faida yangu hapa ni shilingi 10,000, fungu la 10 hapa ni shilingi 1,000, hii 9,000 shilingi 2,000 itanisaidia matumizi, hii shilingi 7,000 nitaihifadhi. Kwa hiyo baada ya muda fulani ukiwatafuta hao watu wawili, yule aliyesoma na yule ambaye hajasoma, yani utakuta huyu ambaye hajasoma anajisuasua, yani hata hajielewi, hajitambui. Lakini wewe ambaye una elimu utajua kabisa hii ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kusema hayo kama kuweka msingi katika neno ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Mchungaji aliniambia kwamba leo ni siku ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza, lakini nimeongea na kiongozi ananiambia no, leo ni siku ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumshukuru Mungu, ametuvusha katika mengi, ametupigania katika mengi, ametutetea katika mengi. Lakini kabla ya kumshukuru Mungu, kuna neno ambalo natamani. Jana nilipoambiwa na mchungaji kwamba nije kufundisha, nikaanza kuwaza na nilikuwa naenda kwenye harusi. Wewe kaniambia taarifa mchana, alafu jioni naenda kwenye harusi, nikarudi usiku kama saa 8. Lakini wakati aliniambia tu hivi, kwa neno likanijia kichwani, nikalitafakari, baadaye nikasema no, tafuta lingine. Kile nitafuta lingine, lingine aliji. Nikarudi ile saa 8, neno lile likarudi, nikaamka asubuhi nikarudi. Nikasema hili ndio neno ambalo Bwana anataka tujifunze siku ya leo, na naamini kabisa neno ambalo umelizoea, umezoea kulisikia, unalifahamu, lakini ni maombi yangu kwa Mungu ili neno lifanye kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujione wewe ni wa thamani sana, hata kama watu wanakuonaje, lakini yuko Mungu anayekuthamini. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakuthamini, na wewe jithamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 39. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tumekuja kanisani, hatuna haraka, si ndio? Sio kama KKT. KKT wanaangalia muda, wanasema Mungu wangu, yaani leo mahubiri yamekuwa marefu. Relax kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna saa unajiuliza, wewe ni mwanafunzi unakimbilia wapi? Na niliambiwa ibada ni saa 2, na mimi nikaja mapema tena, nikawa nilipopigiwa simu nikasema Mungu wangu, ibada imeshaanza. Kwa hiyo nikaja kwa wasiwasi kweli, lakini kumbe kwa ajili ya mvua ratiba imebadilika. Kwa hiyo na wewe jitume, tulia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kwa Bwana ili Bwana apate kukuhudumia. Ukitoa siku moja kwa ajili ya Mungu, alafu hizo siku nyingine zote 6 Bwana akafanya kitu kwa ajili yako, naamini kwamba hutapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutulie, tujifunze, tutakuwa na muda wa kuomba na nitakuwepo leo. Nimejitoa kwa ajili yenu. Kama kuna mtu ana jambo anataka kuniuliza, anahitaji ushauri, mabinti mko hapa, mama yenu nipo, unaweza ukaja ukaniuliza jambo, tukashauriana, tukatiana moyo. Safari ya kwenda mbinguni ni ya kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome Mwanzo 39 na mstari ni ule wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Yusufu na naamini kwamba kila mtu anazifahamu. Kama huzifahamu, ukipata muda hebu pitia. Ni habari ambayo inashawishi kusoma. Ukisoma huu mstari wa kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, maneno ya Mungu anasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa Hao wa Ishmaeli waliomleta huku. Bwana akawapa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya Bwana samani, alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu. Ikawa baada ya mambo hayo no, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo tumeyasoma ni maneno ambayo tumezoea kuyasikia na tunayafahamu. Ni habari za Yusufu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu mwota ndoto, na alipokuwa anaota ndoto, ndugu zake wakaona kama vile wanataka kutawala, na kwa sababu alikuwa ni mdogo wakaamua kumuuza, akanunuliwa. Biblia inasema akanunuliwa na huyu mtu Potifa, na akakabidhiwa kila kitu. Biblia inasema neema ya Mungu ikawa juu ya Yusufu, kibali cha Mungu kikawa juu ya Yusufu. Kwa ile tu kwamba ameweka katika ile nyumba, Biblia inasema ile nyumba ikapata neema, ikabarikiwa kwa sababu yake. Na baada ya kuondoka yule bwana, kwa sababu alipata neema na akamwamini, akamweka kuwa mkuu katika ile nyumba, kama vile ni house boy, basi ni house boy mkuu wa kusimamia kila kitu. Kwa hiyo alipokutana na ile jaribu, Yusufu alichoangalia ni thamani ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Akamwambia yule mama, nawezaje kufanya ubaya mkuu namna hii nikamkosea Mungu? Hakujali kwamba yupo katika nchi ya ugenini. Angeweza akasema, kwanza ndio nimepata promotion, nimetoka katika kuwa houseboy, nimepata huyu mama, sitalipwa tena mshahara kama ni shilingi 50,000, sitalipwa tena kama nilivyokuwa nalipwa, sitaonekana tena kama houseboy, nitapata heshima kwa sababu huyu mama atanipa heshima. Lakini alichokiangalia Yusufu ni thamani ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba nifanyaje uovu mkuu namna hii nimkose Mungu wangu? Ni wangapi ambao umetoka mikoani umekuja Dar es Salaam, hakuna mtu hata anayewafahamu? Unajua, unapokuwa chuo hakuna hata mtu anayekuambia kalale, hakuna mtu anayekuambia nenda darasani, hakuna mtu anayekuuliza uko wapi. Kuna wanafunzi fulani walimaliza hapa, walikuwa saluni kule mtaani kwetu, wakawa wananiambia, yani mama, kama una watoto wa kike waombee sana, kwa sababu wakati tunatoka kwetu Mbeya, mama alitusemesha akaambia, wanangu, mnaenda Dar es Salaam, msiache kusali, msiache kwenda kanisani. Akasema mama, tukafika Dar es Salaam, anasema ile temu ya kwanza, yani nikitaka kulala hivi Jumapili ni kama sauti ya mama inaongea kwamba mwanangu, nenda kanisani, nikawa ninaenda. Akasema temu ya kwanza, temu ya pili. Anasema kuna kipindi nikisema nisiende kanisani nilale, ikifika saa 4 mama ananipigia simu ananiambia, mwanangu, umeenda kanisani kweli?
Yaani kama vile ananiona. Anasema ilipofika baada ya temu ya pili, anasema ile sauti ya mama ni kama ikaondoka. Anarudi saa 7 Jumamosi, anaamka, haji kanisa, haendi kanisani, haendi darasani, yani maisha fulani hivi. Ile sauti ya mama ikaondoka. Wewe ni Yusufu, Mungu amekuleta Dar es Salaam. Mungu amekupa neema. Ulikuwa mwanaUKWATA mzuri wakati uko olevo, wakati uko ilevo, ulikuwa unamjua Mungu, unamwishia Mungu. Inawezekana ni yale mazingira kwa sababu jioni unarudi nyumbani. Inawezekana ni yale mazingira kwa sababu ulikuwa boarding na kuna inawezekana labda kuna matron, kuna patron anasimamia, anahakikisha kwamba ikifika muda fulani geti limefungwa, nani hayupo, inapitwa roho. Upo Dar es Salaam, umepanga huko mtaani, urudi asubuhi hakuna kuuliza, haujarudi hakuna kukuuliza. Na siku hizi watu wameendelea zaidi, nadhani kwa ajili tu mtu anasema bwana bumu, bwana hela ya bumu haitoshi, hela ya bumu sijui nini, kwa hiyo ninakaa na dada fulani ili tuchangie. Kwa hiyo mama Dar es Salaam, mama huko mkoani Mbeya, huko Ludewa, huko Moshi, Kibosho, huko ndani ndani, anajua mwanae yuko chuo, anakaa chuo, anakaa hosteli, anakaa amepanga chumba na fulani. Kumbe siku hizi kuna kaka anakaa na dada, wanaishi na wako very comfortable. Wakiamka asubuhi wanakuja darasani, wala hawaoni shida, hawaoni shida wala dhamira ya washtaki. Anakwambia mimi ni kijana nitaishije? Mungu akujua kwamba wewe ni kijana. Mungu alijua, lakini Mungu anachotaka. Yusufu akasema, nawezaje kumtenda Mungu dhambi? Alikuwa ugenini, hakuna mtu alikuwa anamfahamu Yusufu. Unajua kuna ile mtu anasema nikikatisha hapa nitakutana na fulani, lakini unakatisha hapa kuna mtu anayekujua, unajua kwamba wewe ni mwanachuo full stop. Ni nani hatumjui, anaishi wapi yaani hakuna mtu anayekujua. Yaani ni kama vile mmechukuliwa mkatumbukizwa kisiwani. Upo Dar es Salaam unamwishia Mungu, au ni ule wokovu tukiwa hapa tunaruka majasho, haleluya, Yesu ni Bwana. Unapokuwa peke yako, unapokuwa kule ulipo, bado Mungu anatukuzwa. Umepanga chumba somewhere, wale watu ambao wanakuzunguka jirani wanajua kwamba wewe ni mlokole. Hata kama basi unajua mimi nikiendaga hapo sokoni yangu, yani nikipita sikia mama mchungaji njoo ununue ndizi, hamna hata siku nishashika maiki nikahubiri, wala sijawahi kumwambia mtu kama mimi nimeokoka, sijawahi. Yani ni vile tu unapita tu, yani mpaka sasa nikasema Mungu wangu, hivi ni kitu gani hiki? Yani tu ilitokea tu siku moja kuna mtoto alifariki kule mtaani kwetu, nikaongoza ile ibada kwa sababu ya sababu fulani fulani ambazo mchungaji alisema no, kwa sababu hatuwezi kupumzika. Wakaniambia tutaenda wapi na huu mwili, ikabidi tu mimi niwasaidie. Kwa hiyo katika ule msiba kuna mtu mmoja ambaye aliniona ambaye yuko pale sokoni. Kwa hiyo yeye aliponiona naongoza ile ibada akaniita mama mchungaji. Kwa hiyo kule sokoni nikipita, kwa sababu yuko mwanzoni, mama mchungaji, wengine wakazoea mama mchungaji, wengine mama mchungaji njoo ununue ndizi hapa, mama mchungaji sijui nini. Lakini unajua mtu angeweza akasema huyu mama mchungaji gani huyu? Mbona huyu mama mchungaji, yani ingefutika. Lakini imekaa almost zaidi ya mwaka. Yani nikifika tu nasikia Mungu ananiambia ehe, washakuita washarika wako hao. Wala hata mimi siwajui, yani nawaona tu sokoni. Naambia no, usiniulize, nenda kununua matunda kule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Ushuhuda wako kama kijana, wewe ni mtu wa thamani. Yusufu alijua anakokwenda, alikuwa na ndoto, alijua kabisa kuna ndoto ambazo niliziota kabla. Hizi ndoto haziwezi zikakwamishwa na huyu mama. Hizi ndoto haziwezi zikakwamishwa na starehe ya mara moja. Hizi ndoto haziwezi zikakwamishwa na kitu fulani. Kuna mahali ninakwenda. Je, kuna mahali unaenda? Kuna mahali unapaona? Au unawaza tu kwamba nimalize chuo afu tutajua mbele kwa mbele? Unajua ukiwa kuna mahali unaenda, yani hakuna kitu ambacho njiani kitakuzuia. Hamna kitu cha kukuzuia. Hakuna hali ngumu kukuzuia. Hakuna chochote. Huwezi ukajitetea mbele za Mungu kwamba Mungu, unajua mimi kwa kweli, yani Mungu lile bumu hata sijui linaishaga vipi. Mungu kwa kweli mimi sina hata mkopo. Wazazi wangu wana maisha magumu. Yaani unajua wakati unaongea hayo, pia nasema Mungu anatufahamu kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Alijua utakuja Dar es Salaam, utasoma, na Mungu anakutegemea wewe kupitia wewe. Jina la Mungu lisitukanwe.
Amen. Jina la Mungu lisitukane. Watu wasimtukane Mungu kwa ajili ya maisha yao. Waseme kwamba ulokole wenyewe kama ndio huyu, mbona fulani kujifanya mlokole, mbona ameshindwa. Lakini watu waseme Mungu, kama huyu mtoto amepita kwenye hii njia na akatokea ng'ambo ya pili, Mungu naamini kwamba kweli Mungu upo, hata mimi ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamama wengine kule kijijini ambao tumewaacha, ambao labda wanasema maneno mengi, tuone mtoto wa fulani, tuone kama atasoma, tuone kama atafika, akuone umerudi kwa ushindi, waseme jamani, mtoto wa fulani ameenda Dar es Salaam na amerudi. Dar es Salaam ni sehemu ambayo inaogopwa, lakini tunatamani sisi kama wazazi tunatamani kuona vijana mnakuja, mna graduate, mlikuja na Yesu na mnaondoka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asibaki pale Chalinze, Yesu asibaki sijui mpaka wa wapi, ukafika Dar es Salaam alafu ukamwambia Yesu kwa kweli tutakutana pale, siku na yule nyumbani tutakutana, alafu taenda. Kuna siku na yeye wakati unataka uende ili uende naye, ukashangaa na yeye hayupo, ukaenda kama ulivyo, watu wakasema jamani, ushangaa ni mlokole hapa kijijini, mbona amekuwa hivi, mbona amekuwa hivi? No, Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nasema hivi kwa sababu najua sio rahisi, wala sio rahisi, wala siwezi nikamlaumu mtu kwamba kwani umefanya hivi. Najua ya kwamba si rahisi, lakini Mungu anachotaka ni nia yako ya ndani, nia yako ya ndani, kwamba mwambie Mungu, pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Ninakuhitaji Mungu na nguvu zako, ninakuhitaji Mungu na uweza wako katika ujana, katika ubinti, katika hili. Mungu nisaidie niweze kuvuka kwa ushindi kama Yusufu aliweza. Naamini ya kwamba unaweza. Mimi naambiaga watu kama mimi niliweza, wapendwa, nimepita. Yaani nikisema nimepita ninamaanisha nimepita, lakini nimemwona Mungu akinitetea. Umekuja Dar es Salaam tayari mtu mzima unajitambua. Mimi nimekaa Dar es Salaam, yaani unajua naambiwa nikiwa mtoto niko primary, nakuja naambia mama, mimi mama ananiambia achana nao watu, angalia lengo lako ni kusoma. Unajua sisi bahati mbaya au bahati nzuri tulianza kusoma tukiwa wakubwa. Mimi nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 10, can you imagine? Wakati mwanangu ana miaka 10, sasa hivi anaingia la 7. Ya sasa hivi ana 11, mwakani anaingia la 7, sasa hivi ana miaka yuko darasa la 6. Lakini mimi nilikuwa darasa la kwanza. Kwa hiyo nimeanza kupigiwa hizo miluzi niko primary. Kila mtu anasema, si jamani huyu dada mwembamba yupo kama Msomali sijui, huyu dada sijui yupo kama sijui nini. Can you imagine kipindi hiko sasa? Nimeenda niko Zanaki, yaani kuna Zanaki siku hizi magari, kipindi hiko magari yalikuwa yanaishia station, alafu tunatembea kwa miguu tunakatisha kule DIT, yani kwa hiyo kuna mwendo. Alafu kuna kipindi sasa form 1 na form 3, yani mwezi huu mkiingia asubuhi, mwezi huu mnaingia mchana. Kwa hiyo saa 7 jua linawaka liko hapo, unakatisha, unafika darasani na majasho, alafu unaona kuna wenzako wanaliko na magari pale. Wewe unamwambia Bwana Yesu, maadamu baba yangu hana gari, ipo siku nitakuwa na la kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakutana watu wanakuambia, dada, au hutaki kupanda gari kama wenzako? Hutaki na wewe jamani, hakuna mtu aliyeumbiwa shida dada, kwa nini ujitese? Naambia nasubiri baba yangu akija kununua tapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitie moyo kwa Bwana, usiishi maisha ambayo sio ya kwako. Ishi maisha yako, real life. Yaani maisha Dar es Salaam yasikuchanganye kwamba umekuja umekuta watu wanatumia iPhone, ulikuwa na kitochi useme nitaonekana mshamba. Kuna watu hii haya yo bumu, yaani anasoma chuo alafu ile leo bumu anasomesha wadogo zake, ile leo bumu wazazi wake wanakula. Na Mungu anamsaidia, Mungu anamtetea, Mungu anamfungulia milango. Yaani nikitaka kuisha, bumu lingine limekuja. Ana bajeti, anasema okay, mimi sitakula chips, nitaenda nitanunua unga, nitanunua maharage, nitanunua dagaa, nitanunua nyanya, nitapika ili hizi hela nyingine niwapelekee wazazi kijijini waishi. Kwa nini? Anafahamu alikotoka, anajua babake na mamake wasipolima hakuna cha kuwatoa, nani wa kuwasaidia? Zikana ndio first born. Kwa hiyo ukifikiria hivyo hutaishi kizembe, hutaishi kiasarasara. Yusufu ni kwa sababu alikuwa na ndoto, na zile ndoto zikamfanya awe very serious. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ndoto utakuwa serious na masomo. Mimi naambiaga watu ya kwamba kweli hakuna ajira, lakini kuna watu ambao unajua ukifanya vizuri utatafutwa.
Wale wanafunzi ambao mnaonaga ambao wanakuwa best, hata sikuwa best wote, alafu tukatafuta tukaenda kupewa ajira sehemu fulani, kupewa ajira Vodacom, kupewa ajira BOT, kusomeshwa na serikali. Hatuwezi kuwa wote, lakini kuna sehemu, kuna eneo unaweza ukawa the best na Mungu akakukumbuka. Wapi? Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Amina. Hatuwezi tukawa best wote tukapata wote first class ile, ukaambiwa utapiga picha labda na yule sisi kwetu hatujui kuhusu nani, lakini sisi kule kwetu ambaye anakuwa ni mkuu wa chuo ni Kikwete. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa the best class anapiga picha na Kikwete. Baada ya hapo anapewa sponsor kwamba atabaki kufundisha au ataenda kusomeshwa masters na serikali. Hatuwezi tukawa sasa wote kuwa the best students, lakini unaweza kuwa the best student kwa Mungu. Mungu atakufungulia milango ambayo hutaitegemea. Mungu atakuinulia watu ambao hata huwajui. Amina. Mungu atakuinulia watu ambao anakwambia, kaka, nilikuwa nakuonaga sehemu fulani, dada, nilikuwa nakuonaga sehemu fulani, nina kazi usiku, unaweza ukanisaidia, ukaenda ukaifanya kwa uaminifu, ukashangaa Mungu amekuinua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mmoja anitumalizie kwa kusoma hiyo hiyo Mwanzo 41, ni ndefu kidogo, 41 mstari wa kwanza mpaka wa 38. Sasa kwa sababu mimi nishakuwa mzee mzee, naona kidogo macho anasumbua. Kwa hiyo niombe, naomba tu kijana mmoja atatusomea Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 38. Tafakari juu ya maisha yako. Ni kweli unampenda Mungu? Ni kweli unatamani kumwishia Mungu? Jipange.
Hadi 38.
Ya mpaka 38 ni mistari mingi kidogo, lakini natamani tupate picha.
Neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika ua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Mstari wa 7. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuka saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungo nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa wakaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatafsiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama alivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotafasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Mstari wa 14.
Naomba uruke usome mstari wa 25.
Mstari wa 25 anasema, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuka saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuka saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii mema ijayo, wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika mji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyo mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari mwingine anasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maneno haya kuonyesha jinsi ambavyo huku mwanzo tumeona jinsi ambavyo Yusufu alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu na kutokufanya ujinga na kutokuona tamaa ya siku moja, kuona kwamba ni kitu kuliko kile kitu ambacho Mungu alikwisha kumsemesha kwa habari ya zile ndoto. Na tunaona jinsi ambavyo Yusufu Mungu alimtumia akaweza kutafsiri zile ndoto, na kwa kutafsiri zile ndoto ikawa ndicho hiyo, ikawa ndio promotion yake, ikawa ndio kuinuliwa kwake, ikawa ndio kutukuzwa kwake, ikawa ndio kuheshimika kwake. Hakuna kitu kingine ambacho Yusufu alifanya, ni ndoto tu alitafsiri katika nchi ya ugenini ambayo hakuna hata mtu anayefahamu. Hakuwa na sifa ya kuwa hata kiongozi, hakuwa na sifa kwa sababu ametoka kijijini kwao, amenunuliwa, amekaa ndani kama houseboy. Kwa ina maana kwamba alikuwa hata atembei tembei, ametoka kwenye ile nyumba ameenda gerezani. Kwa ina maana kwamba alikuwa fahamu hata ule mji vizuri, ametoka gerezani amekuwa waziri mkuu. Unaweza ukasoma hivi vitu ukaona kama vile ni historia, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya jambo lolote katika maisha yako pale tu utakapokuwa mwaminifu. Natamani nikuambie kijana ulioko mahali hapa siku ya leo, kikubwa ni uaminifu. Ukishakuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Haijalishi kwamba huo uaminifu unakugharimu kiasi gani. Ulimgharimu Yusufu kuonekana yani msanii, kuonekana mbakaji. Yusufu akasema potelea mbali, wacha niitwe mbakaji, maadamu sijabaka Mungu atanitetea. Angeweza akajitetea, angeweza akafanya chochote kile, angeweza akasema okay, potelea mbali, ngoja tu nifanye kwa sababu nishaambiwa. Lakini akawa mwaminifu. Na bado alipokuwa gerezani, Biblia inasema akiwa gerezani, ukisoma hii habari, bado kule kule gerezani akawa na neema ya Mungu. Biblia inasema akapata kibali mpaka kwa mkuu wa gereza. Alifahamu, alijua kwamba thamani yangu ni kubwa, na Mungu ambaye ninamwabudu aliyeniambia kwa habari ya hizi ndoto, ipo siku hata kama nipo gerezani, ipo siku isiyokuwa na jina, Mungu ambaye hasemi uongo atalitimiza neno lake. Sijui una ndoto gani ambayo Mungu amekusemesha na unaona kama hii ndoto kama ni ngumu, unaona kama vile haisi, hapana, nitapita tu shortcut hapa, Mungu atanirehemu. Kuna saa rehema za Mungu huwa zinachelewa pale ambapo unafanya kitu kwa makusudi, lakini rehema za Mungu zipo kukuwezesha kuvuka, kukutia moyo, kukuwezesha. Neema ya Mungu iko juu yetu kuhakikisha kwamba hauchoki, haukati tamaa, hata kama njia imesonga, imesonga mpaka unafika mahali unasema, e Mungu wa mbinguni, hapa itakuwaje?
Utashangaa Mungu anafungua njia. Biblia inasema Mungu anaweka njia mahali pasipo na njia. Na ukisoma huku mwisho utaona jinsi ambavyo baada ya Yusufu kupata hii neema na kuwa waziri mkuu na kutunza hivi vyakula, ndugu zake wakaja wakalia tena, walikuwa hata hawamkumbuki, lakini baadaye alipojifunua kwao akasema Mungu alinipeleka huku kwa ajili yenu. Who knows, Mungu amekuleta hapa kwa ajili ya familia yenu. Inawezekana kweli wewe ndio uliyesoma. Inawezekana Mungu amekuleta Dar es Salaam ili uwe sababu kwa ajili ya familia. Kwa nini unacheza? Kwa nini hauthamini hiyo neema ambayo Mungu amekupa? Kwa nini unachukulia poa? Yaani unaona kama vile ulistahili kufaulu kwa sababu ulikuwa unasoma, ulikuwa unakesha, ulikuwa unaenda tuition, ulikuwa na material, ulikuwa genius, ukasoma, ukafaulu, ukaja. Na usione kwamba ni neema ya Mungu. Usione kwamba ni Mungu alikuhifadhi kwa ajili ya ndugu zako. Sijui kama ndugu zako wote wamesoma. Inawezekana labda wewe ndugu zako wote ni maprofesa, ni madokta, ni wasomi, wanafanya kazi serikalini, wanafanya kazi sehemu fulani, ni wafanya biashara wakubwa. Mungu akubariki. Lakini kuna mwingine hapa, yeye ndio Yusufu wa familia. Pasipo yeye wadogo zake hawasogei. Pasipo yeye hao wazazi hawasogei. Mungu amekuchagua wewe, amekuona kwamba unaweza kuibeba hiyo neema ya familia ya kwenu. Amekuamini, amekupa hiyo neema, ukaja Dar es Salaam. Haukuja tu kushangaa magorofa, siku hizi kila mikoa ina magorofa. Haukuja tu kuona bahari, haukuja tu na wewe useme nilifikaga NIT. And then after NIT, baada ya NIT, hata kama utarudi nyumbani kulima. Kuna watu ambao mimi nawafahamu walimaliza chuo wakarudi mikoani wanafuga, lakini wanafuga very standard kwa sababu wamesoma. Watu waone tofauti ya maisha yako wewe na yule mmoja kule kijijini. Watu waone tofauti kati yako wewe na wale ambao wanakunywa tu visungura huko mtaani. Kuna watu wanakunywa tu mtaani huko pombe, unamwangalia umri wake unasema Bwana Yesu, hivi baada ya miaka 5 huyu mtu atakuja kuitwa baba kweli? Atakuja kuitwa mama kweli? Lakini sasa najiona kwamba yeye ni mjanja. Lakini kuna mtu unamuona mpaka mikono inatetemeka namna hii. Umewacha kule kijijini kwenu, unawafahamu wanakunywa tu pombe, wanakunywa tu visungu. Ukirudi kule kijijini wataona tofauti kwamba umekuja kutoka Dar es Salaam. Watakuona kwamba tofauti wewe angalau hata basi una Mungu. Watakuona tofauti. Kuna mwanafunzi mmoja akaniambia, unajua kuna mtu aligraduate, yaani wanafunzi zake wana graduate, yeye wazazi wake wamekuta kijijini wamekuja, wanajua mwenzao ana graduate, mtoto wao ana graduate, kumbe amedisco, familia haina hata ifahamu. Kwa hiyo mtoto kijijini wamekuja, unajua mtoto wao ana graduate, akasijui alichukua hiyo, sijui aliazima, sijui alifanyaje, akapiga picha. Lakini sasa baada ya muda wanamuuliza cheti, anapiga chenga, sijui nini. Watu wakaja kuambia wale wazazi, unajua kwamba mtoto wenu hakumaliza chuo. Can you imagine? Unafikiria unasema, yani sijui, mimi sijui wewe kwamba unatoka kijijini kuja kusoma halafu ukilecture, yaani umekuja kufanya nini? Lakini ukiwa na ndoto, ukiwa na ndoto hautalala. Hautakuwa na wokovu ule wa group, yani kwamba ukija hapa ndio umeokoka, ukiwa huko una maisha yako ambayo unayajua, afu unasema unajua ni ujana. Ni ujana, tulipita ujana, sasa hivi sisi wa mama tunaelekea katika utu uzima. Lakini tulipita, lakini tulipita na Yesu, tukamwambia Bwana Yesu tushike mkono, tusianguke, tusidhalilike. Mimi kwetu niko msichana peke yangu, nina kaka wa 6. Nikawa nasema nisipoolewa mimi send off, baba yangu hata kafanye send off milele. Yaani akifanya send off na watoto, labda watoto wa kaka zake, watoto wadogo zake, lakini kwenye ile nyumba ya mzee Mfinanga ilikuwa ni mimi nisimame niolewe kwa harusi, harusi ya mchana, yani harusi ya heshima ambayo sasa itakuwa ni kubwa kuliko, yani nikamwambia mama natamani kuwa na send off ambayo itafunika harusi za kaka zangu wote watano, yani kwa sababu unafanya sherehe kubwa ambayo hutaka ufanye tena. Kwa hiyo nilipambana, sikupambana kwa nguvu zangu, Nilipambana nikaambia Bwana Yesu nishike, Bwana Yesu nishike. Sasa la sita unashangaa unaambiwa fulani haji shule kapata mimba. Nikasema Bwana Yesu nivushe hapo. Unaenda sekondari uko form 2 unaambiwa unajua fulani kapata mimba. Unaenda form 6 unaambiwa unajua fulani kaacha shule kapata mimba. Unajua fulani anatembea na fulani. Unafika chuo unaambiwa unajua fulani anatembea na fulani. Yaani ndio maisha, yaani style ya Dar es Salaam ni kutembea na fulani. Nikasema Mungu, ninajua ninakokwenda, nipe neema. Nipe neema, nishikamane na wewe, nikupende kwa moyo wangu wote, nikuishie. Nikajifunza kuomba, nikajifunza kufunga. Yaani ile unafunga tatu kavu mpaka yaani unaona kama vile unayumba hivi, unaambia Bwana Yesu, ninachohitaji ni neema yako, ninachohitaji ni kuvuka hapa katika huu binti, nipe neema. Mama yangu na baba yangu wataweka wapi uso wao nikiharibikiwa mimi? Wataweka wapi uso wao? Kwa hiyo kuna saa unatamani uende bichi. Yaani nakumbuka nilipoanza kazi, babangu anaishi Kijichi na wazazi wangu wanapo Kijichi. Kwa hiyo nilipoanza kazi, yaani nimefika, unajua ulimwengu wa roho ni wa ajabu, yaani unakuletea mtu. Nimefika tu hivi kazini, siku ya kwanza naenda kuripoti, nikutana na kaka mmoja hivi akaniambia, unaenda wapi? Nikamwambia nimepewa fomu natakiwa nikapime dispensary. Sijui ni wapi. Tukaenda dispensary na yule kaka, tukaenda tukapima, tukatoka hapo, unaishi wapi? Naishi Mwananyamala. Naishi Kijichi. Okay basi. Kwa hiyo mimi naenda, kuna sehemu nilikuwa nafanya kama tempo, nilikuwa sijapata ajira. Kwa hiyo nikamwambia okay, mimi naenda ofisini nilikuwa nafanya, naenda kuaga rasmi kwa sababu tayari nishasaini mkataba. Akaniambia okay, mimi narudi zangu nyumbani. Kesho yake asubuhi, yani from there tukapenda namba za simu. Hello, hey, ushaka, tunajiandaa, unaanza kazi lini? Mimi bwana naanza kazi baadaye, nimeomba ruhusa baada ya siku 3 nitaanza kazi. Akasema okay, ni baada ya siku 5. From there tukawa marafiki, very very close friend na yule kaka. Lakini nikiangalia yule kaka alikuwa ni Mkatoliki, lakini wale Katoliki wastaarabu, Wakatoliki ambao yani Bikira Maria na nini. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nasema Mungu, mume ambaye atanioa nitamfahamu, lakini huyu yani kuna vitu na kabisa kwamba kuna vitu na amwendani, lakini ni mtu ambaye hivyo tukaanza kazi, kutoka ofisini mko pamoja, mkienda lunch mko pamoja, na tumeanza kazi wale wageni, kwa hiyo tufahamiane na watu wengine. Ikaenda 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 mpaka ikafika mahali nikaanza kufunga, nikaona urafiki unakoelekea ni kama vile anataka kuniambia nataka niwe mpenzi wake, anashindwa. Maana anaweza kuniambia sasa, wewe Dori ushakuwa mtu mzima, unafanya kazi, unakaa kwa wazazi until when? Si upange chumba. Nikasema huyu kaka jinsi alivyonizoea hivi, nikipanga chumba atakuja kwangu, yani tutatoka kazini atakuja kwangu, tutapika, tutakula, tutapiga story, tutaangalia TV, itafika saa 4, itafika saa 5, itafika saa 6, ataambia mimi nalala kwako. Siku ya kwanza nitaambia basi lala kwenye kochi, atalala kwenye kochi, atalala chumbani. Siku ya pili baadaye atakwambia hivi ni maana mimi uniamini au mimi sijui na Bwana Yesu asifiwe. Utajua saa ngapi umeanguka katika dhambi. Siku nikamwambia mama sijui kama nipange. Mama akaniambia afu siku ukiolewa utatokea kwako, utatokea hapa. Mama akaniambia Dori, unajua kuna watu hapo huko mikoani wanasema laiti mama yangu na babangu walikuwepo hapa nikaa kwa wazazi, unakosa nini? Afu baadaye nikasema after all ni ujinga, napanga hivi nini? Yaani natoa kodi Dar es Salaam hapa hapa, yaani hapo Kijichi kuja mpaka kazini almost ni kama gari moja, ukiamua kuwa mvivu. Leo ukiwa ni jasiri wa kutembea ni gari moja, ukiwa ni mvivu ni magari mawili, nauli ni 500 buku. Nikasema kwani buku mbili mimi niponze, nilipe kodi ya nyumba, nilipe umeme, nilipe maji, sijui nini, sijui kuna kufanya usafi. Nikasema shit. Wapendwa, naongea huu ushuhuda ili wasaidie, kwa sababu ilikuja kufika ile kaka, nikaona kama vile ule urafiki umekuwa karibu sana. Siku moja nikaenda naye kwenye semina Mwakasege, nakumbuka, nikampa Biblia, nikaona hata kufungua Biblia hawezi. Nikasema huyo kweli kaka huyo hata kufungua Biblia hawezi. Lakini baadaye nikasema nitamfundisha, lakini muone kuna goma. Unajua ni rahisi mtu anasema atabadilika akiwa ndani. Hey, atabadilika akiwa ndani kama kuna neema Mungu akumbadilisha, otherwise utabadilishwa wewe. Kwa hiyo nikawa nafunga, naomba, naambia Mungu, naomba unitenge na huyu kaka. Kwa kweli tumekuwa marafiki sana. Kuna saa tunapiga na simu, Dori, weekend twende beach. Kweli tunaenda beach. Lakini wakati tuko beach, wakati nimetoka nyumbani, nipo kwenye fungo, naambia Bwana Yesu nisaidie. Huku beach nisikutende dhambi. Tupite tu kwenye maji, tupige tu story, tuongee hivyo hivyo hivyo. Ikatokea sasa yule kaka kumbe alikuwa na mchumba wake.
Ilikuwa wanapanga kuoa, mimi sina habari. Kwa hiyo yani story nikache story. Kwa hiyo amekuja kuniambia siku tu akaniambia, "Dori, nataka tutoke outing." Kwa hiyo tukatoka mahali tukawa tunakula, akaniambia, wiki ijayo naenda kulipa mahari. Nilipambana Dori nikuoe, lakini vimeshindikana. Nikamwambia kwa hiyo wakati unapambana, mimi mwenyewe nikasema tu mwenyewe nikasema asante Yesu. Afu baadaye nikajifanya. Kwa hiyo ina maana wakati tuko marafiki uniambii, kwa hiyo unataka mimi unioe, kumbe ulikuwa na mtu mwingine. Akaniambia hapana Dori, yule dada alikuwa ananikwaza na nilikuwa sioni mbele, nikasema bora nimekupata wewe utanisaidia, nimekuona ni mcha Mungu, nimekuona una hofu ya Mungu, nishaikuwa na mitego fulani ya kutega kuzini na wewe vikashindikana, nikasema huyu dada si wa kawaida. Kuna saa tukaenda beach siku fulani, nikataka nikufanye kitu fulani vikashindikana, nikasema huyu dada huyu si wa kawaida. Kwa hiyo nikatamani sasa uwe mke wangu, lakini vimegoma, nimeamua kuoa. Nikamwambia se na Mungu akutangulie, nitafanya kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu kuhakikisha unaoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nyumbani nikatafakari, nikasema kwa hiyo ina maana yule kaka, kumbe huyo dada alikuwa naye siku nyingi, yani walikuwa yani wakati tuko mimi na yeye tuko marafiki tayari, kuna vitu vinaendelea huku, yani huku anaaga kazini, aenda sijui wapi, kumbe ameenda kujitambulisha kwa siri, mara sijui nini, ameenda sijui wapi, ameenda sijui wapi hivyo. Kwa mimi huku sina habari, yani niko kwenye giza. Kwa hiyo nikasema kwamba kumbe mimi ningemkubalia, ningekutana na surprise ya ajabu. Nikutana na surprise ya ajabu, yani sijui ningelia na nani, kwamba kwa hiyo umeniacha mimi, ukaamua kunifanyia hivi, umeamua kunitenda, alafu anakwambia isee, ni tamaa tu Dori, lakini nilikuwa na mtu wangu tangu kutoka naye mbali, ametoka naye tangu yako primary, ni marafiki, kumbe walishapanga kuna ndugu zake wanafahamiana hivyo hivyo, mimi sina habari, namfahamu tu hivi. Na wale watu ambao wana siri, yani utawapasua kichwa hivi. Lakini nikamshukuru Mungu amenivusha. Kwa sababu gani? Niliamua kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mabinti wangapi unawafahamu? Ni vijana wangapi unawafahamu ambao wanasema ningejua nisingemkubalia huyu kijana, ningejua, ningejua. Nadhani unafahamu labda kwa habari ya ndugu zako au ni marafiki au ni watu ambao wamefika mahali pagumu, kaja kushtuka ni mjamzito, kuja kushtuka ameachwa, kaja kushtuka ametendwa. Na katika umri watu wengi ni wajanja sana, mpaka uje ugundue na kudanganya, mpaka uje kujua kwamba ni tamaa tu ya mwili, unasio kwamba anakupenda. Yani ushapoteza vingi sana. Mungu awasaidie vijana, Mungu awasaidie, Mungu awatunze, Mungu awatetee, kama vile ambavyo Yusufu anasema ni Mungu alinileta huku kwa ajili hii. Nani ajuae? Mungu amekuleta kwa sababu ya ndugu zako. Mungu amekuleta kwa sababu ya familia ya kwenu. Mungu amekuleta kwa sababu ya kanisa la kwenu, ili ile kanisa lipate heshima kwamba yamkini kuna vijana wengine wanakuja Dar es Salaam alafu wanapotea na umri unawameza, kuna bahari inameza watu. Isipokumeza kwenye uzinzi, itakumeza kwenye pia ya ajabu, itakumeza kwenye ulevi, itakumeza kwenye maisha ambayo from nowhere tu unabadilika, unakuwa tu ni mtu wa ajabu, unabakia na Bwana Yesu asifiwe mdomoni, lakini halisi ndani tulishakupoteza, tulishakupoteza siku nyingi. Ni maombi yangu kwa Mungu, wewe ambaye ulimjua Yesu ukiwa shule na umekuja unasema Bwana Yesu asifiwe, na umefika hapo unamwabudu Mungu, neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akutetee, Mungu akuvushe, uwe na ujasiri wa kuikataa dhambi. Dhambi inahitaji ujasiri tu. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Yaani inahitaji sijui kuipakapaka mafuta, sijui kusema nini, sijui kusema ngoja nikafikirie, ngoja sijui nikafanyaje, ngoja tu nione, ngoja Dhambi ni ya kukimbia. Ni kufika mahali kufanya maamuzi. Ni maamuzi yako wewe kuidhalilisha familia ya kwenu, ni maamuzi yako wewe kumdhalilisha Mungu, ni maamuzi yako wewe kujidhalilisha. Biblia inasema ni heri uanguke mikononi mwa Mungu, Mungu atakutetea kuliko uanguke mikononi mwa shetani. Unajua, no, ni heri uanguke, unajua ni bora ufanye vita, ni bora ufanye vita na shetani Mungu atakutetea. Ni bora ufanye vita na wanadamu, Mungu atakutetea kuliko ukiwa na vita na Mungu. Hakuna kukutetea. Shetani hawezi kukutetea. Na shetani ndio anakandamiza hapo kwamba yeye wanadamu watasema yeye akome, alikuwa anajifanya anampenda huyu Mungu, huyo Mungu wake amemwacha. Ng'ang'ana na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu hata kama kuna mtu anayekufahamu. Ng'ang'ana na Mungu hata kama utakuona ni mshamba. Ng'ang'ana na Mungu hata kama utakuona wewe umepitwa na wakati. Ng'ang'ana na Mungu hata kama utakuona wewe ni binti ambaye umepitwa, sijui uko ukoje, unafananaje. Wewe ng'ang'ana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanadhani kwamba kuwa na boyfriend, kuwa na simu kali iPhone sijui ngapi ngapi za milioni ndio ujanja, 600,000, 700,000. Wewe ni mwanafunzi unatembea na simu ya 600,000, 700,000 ili nini? Wakati kijijini kwenu mama yako anafikiria kupata mafuta yani ile ya koroboi ya piki, anafikiria kwamba watoto yani wadogo zako wanunuliwe viatu. Kwa nini hiyo 600,000 usifanye kitu pale kwenye familia ili mama aseme mwanangu, Mungu akubariki? Unataka ununue nguo za bei mbaya, yaani wewe ni mwanafunzi unavaa nguo ukipiga mahesabu za laki, laki na nusu, ili nini yani? Ishi kwa malengo. Wanaofanikiwa ni watu wenye malengo. Anajua kwamba nataka niende wapi, anajua kabisa kwamba mimi nikifanya hivi na hivi. Kuna watu walitumia mabumu wakanunua viwanja, wakafanya mambo fulani makubwa. Inawezekana wewe unapata bumu na familia yako ina uwezo, labda unakutumia na hela ya kula na nini. Kwa hiyo ile bumu sio kwamba lina mahitaji kivile. Ishi kwa malengo. Baada ya miaka 3, baada ya miaka 2, I say uko mtaani huko, sijui umejipangaje. Wakati unasubiri ajira umejipangaje? Kwa hiyo usiishi tu umefika first year, fikiri kwamba baada ya muda fulani utaondoka chuoni. Baada ya kuondoka chuoni, what next? Lazima uishi kwa malengo. Ukiwa na malengo, utakula kwa malengo, utavaa kwa malengo, utaitumia hela kwa malengo, utalala na kuamka kwa malengo. Yaani kila siku ukiamka asubuhi unasema kwamba natamani kufika sehemu fulani, natamani kumjua Mungu, natamani kumwishia Mungu, natamani kuishi hivi, natamani kufika sehemu fulani. Ukiwa na hayo malengo, hautaishi kiasara. Hautaishi tu kama wamama huko mtaani. Kuna mama huko naamka asubuhi, yupo hapo nje kwenye mkeka, unarudi jioni, unamkuta yuko hapo, unalala asubuhi. Yaani najiuliza, yaani kafika, yaani akili yake ndio imefika mwisho, hawazi chochote. Jamani, hamna sehemu ambayo ina pesa kama Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna pesa. Yaani ukiweka tu mandazi hapo nje mtu ananunua. Kuna mwanafunzi akaniambia, katibu, mimi huwa naletaga dagaa alafu nawauzia wanafunzi wenzangu. Ila akaniambia mimi huwa nachukua spray nawauzia. Yaani ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Dar es Salaam kuna pesa. Mimi nioga napika vitafunio alafu nenda navyo kazini kwa sababu kuna pesa. Kuna watu hapo huko mtaani tu wanauza maji, wanauza soda, amepanga, ana mke, ana watoto. Dar es Salaam kuna pesa. Kwa hiyo usipopata pesa Dar es Salaam, yaani huko mikoani sema kwenda kuchukua bidhaa na kuleta Dar es Salaam. Ni nani mwenye hayo maono? Ni nani mwenye hayo malengo? Ni nani ambaye ataenda kuwasaidia wazazi? Kuna wazazi wapo kijijini wanalima miaka yote, miaka yote, mzazi analima, analima na anazeeka, analima na yale mazao wala hayamsaidii. Na kuna watu wana shamba tu, mashamba madogo, ni wakulima wakubwa maarufu, na wanalima, wanapata bidhaa zinawasaidia, wanasomesha watoto, wanajenga kwa bidhaa hizo hizo. Lakini yule kule kijijini amekosa tu mtu kumsaidia kwamba tulime bidhaa ambayo ya kisasa, lakini baba, hapana, tusiuzie hapa kijijini kwa sababu kila mtu ana mazao, hebu tupeleke mkoa fulani, hebu tupeleke sehemu fulani. Kwa hiyo wewe ndio Mungu amekuweka kuwa msaada, Mungu amekuweka kuwa Yusufu wa familia yako kwenu, Mungu amekuweka kuwa sababu, kuwa jibu. Kuna familia nyingine hazina majibu, Mungu ameweka wewe kuwa jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.